Unajua kuna zile bili saa nyingine inabidi uziogope, yani sije nikaagiza hapa vitu alafu mambo yakawa sio. Alivyofika alianzaje story?
Alivyofika akaniambia, akaniuliza nilivyokaa, tukaonana. Akasema ndo wewe unaimba vizuri sana, bosi anataka mfanye kazi uwe msanii wake wa kwanza. Nikawa tu yani mimi ninamsikiliza. Kwa hiyo tukaongea pale, baadaye akampigia simu Nandy ili niamini. Alipompigia simu Nandy nikaongea naye pale, nikaamini lakini sio asilimia zote.
Yeah.
Nikamwambia naomba namba zake.
Yeah.
Kwa akanipa namba zake.
Yeah.
Nikawa baadaye naangalia ile profile picture naona yake.
Yeah. Ukaanza sasa kuamini amini, ukaona hii inakuwa ni real. Mara yako ya kwanza kabisa kukutana na Nandy, yani wewe na Nandy, ilikuwa ni baada ya muda gani baada ya kukutana na meneja wake?
Kama siku tatu.
Siku tatu. Yeah.
Ndo nikakutana na Nandy nyumbani kwake.
Mhm.
Aliniambia njoo nyumbani, maana yeye alikuwa ndo ana mtoto kipindi kile. Kwa nikaenda nyumbani nikamuona huyo hapa ndo nikaamini.
Yeah. Na swala la la kusainiwa kwenye lebo ama kuwa chini ya mtu ni jambo ambalo linahitaji ukae, ufikirie, upate washauri, wakuambie namna ya kufanya. We kwako ilikuwa ngumu wapi? Au urahisi ulikuwa wapi?
Urahisi kwanza kusainiwa na yeye Nandy kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Alafu pia kuna vitu vingi alinieleza, yani nikaona kabisa ni vitu muhimu, vina yani vya maana. Kapitia changamoto nyingi kwa anaelewa. Na ni rahisi kunisimamia mimi ni mwanamke mwenzake, nikimwambia bwana hapa kuna hiki na hiki, rahisi kunielewa.
Hai. Hongera bwana. Mara, eh?
Nataka nijua ushauri wake ulikuwa ni wakina nani kabla hajakubali kwenda kule kwa Nandy kule.
Aje.
Ulirudi kwa kina nani kuongea nao?
Kwanza sikutaka kumwambia mtu yoyote.
Kwa nini?
Basi tu.
Ulikuwa unafanya wizi au nini?
Hata mamangu nilikuwa sijamwambia bado.
Ni kwa nini ulikuwa unaogopa?
Nilikuwa ninataka kwanza nione jambo limetimia afu ndo nianze kusema. Maana kuna mambo mengine tunasemaga afu hayatimii.
Na ulikuwa hauna uhakika kama litatimia.
Yeah. Yaani kila siku nilikuwa naomba Mungu anisaidie asije akabadilisha mawazo.
Ulikaa muda gani ukiwa unasubiria?
Kama miezi 4 au 5.
Babangu nishakata tamaa.
So, baada ya kusign ulivyomwambia bi mkubwa alisemaje? Maana wewe ni mtoto wa kike ujue.
Mamangu kwanza kabisa, mamangu alikuwa hapendi kabisa muziki. Yaani hata nikiimba nyumbani hivi ananiambia utatoka nyumbani kwangu.
Oho.
Eh bwana.
Nikiwa karibu yake anaweza akanichukua kiatu akanipiga kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napata tabu sana.
Yeah.
Lakini nilipomaliza shule hivi nikawa ni kama nalazimisha. Alikuwa anatoa hadi maneno ya laana. Wewe mtoto unajifanya jeuri usikie, sijui nini nini.
Yeah, yeah.
Kwa hata yeye sikumwambia. Kwa sababu yani hata nyuma huku sijui kina Mbosso kina nani walikuwa wakiniposti.
Yeah.
Watu wanamwambia bwana Yasmini mwanao kapostiwa sijui na Zuchu.
Yeah.
Oh.
Hata afurahi, hata acheki yani.
Unaona sasa. Yeah. Yeah.
Ananuna yani anaona zake tu kawaida yani, kwa sababu alikuwa hapendi muziki.
Yeah.
Lakini mwisho alivyomwona Nandy ndo kidogo akaamini.
Yeah.
Nilimwambia lakini alikuwa bado
Yeah.
Shingo upande fulani hivi.
Vipi alivyokuona sasa umeshatambulishwa rasmi, verified uko Instagram, umeona video kali, alisemaje?
Alifurahi. Alifurahi, akanitakia kila la heri. Akanipa baraka zake kama mzazi, akasema ananiombea. Mwenyezi Mungu asaidie.
Nice. Kwenye familia yenu ni wewe peke yako unaimba?
Yeah.
Unahisi kipaji chako umekipata wapi?
Kurithi au?
Yeah.
Kila kiangalia hapana.
Hamna kitu.
Zinakataa. Nani alikupa jina la Yammi?
Yeah.
Mimi mwenyewe.
Ulijichagulia wewe mwenyewe hilo jina? Nice.
Kuona mabosi walivyokaa wakaona lipo sawa.
Aha.
Walipitisha.
Kwa hiyo ulienda kama Yammi, ulienda kama Yasmin?
Yasmin ni mamangu. Mimi Yasrun.
Yeah. Yasmin mama yako.
Yeah.
Ah. Yasmin Yammi.
Ni majina fulani hivi.
Majina fulani.
Hujapenda kwani 12?
Ah, nimependa.
Ni namna.
Projekti zako zimeenda sana. Unafikiri ni uwezo wako peke yako au nguvu ya Nandy pia inasimama pale nyuma?
Nguvu yake pia inahusika. Kwa asilimia kubwa. Maana peke yangu siwezi.
Na zile ngoma umeandika mwenyewe?
Yeah, kuna baadhi nimeandika mwenyewe, zingine nimeandikiwa.
Ah. Basi sawa.
Sasa Yammi, kulikuwa na story bana ziko mtaani huko, watu ambao walikuwa wanakufuatilia toka kitambo kwa kwenye TikTok wanasema ulionekana sana pale Wasafi, ikasemekana kwamba ilibidi usainiwe pale, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwaje?
Ngoja mshie background nimsikie vizuri.
Hapana. Ni kwa sababu waliniona na wenyewe vile naimba TikTok, kwa baadhi ya watangazaji wa pale wakaniita, yani kama wanisupport kuonyesha kipaji changu.
Okay.
Labda Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia, watu wengine wakaniona wakanisaidia.
Ah.
Kwa ndo maana nilienda pale Wasafi nikaimba.
Yeah. Kuna watu huko mtaani wameanza kukufananisha na Zuchu. We kama msanii mdogo unaonaje?
Kwenye nyimbo zake au kwenye nini?
Namna wanaimba.
Acha bwana.
Yeah.
Kwa nyimbo zangu hizi zinafanania na Zuchu.
Wewe jibu swali yani.
Situsaidie.
Mi naona ni sawa, mi naona ni sawa kwa upande wangu.
Mimi kazi yangu ni kuuliza maswali.
Kwa sababu nafananishwa na msanii ambaye ni mkubwa tayari. Yeah.
Haya. Which is good.
Yeah.
Sio mbaya.
Very good. Au kuna wale washikaji zako wale Kondela pamoja na Buki, bado uko nao karibu ama ndo sasa hivi we sababu uko zako huku kwa Nandy unaona hawa hawana maana tena?
Wakataa.
Bado tupo pamoja.
Kuna namna ambao wameshiriki kwenye hizi nyimbo zako?
Kuna mmoja anaitwa Shedi, alikuwa anatusaidia kupiga gitaa, tutengeneze melody.
Mhm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa anapiga gitaa, sisi tunaenda na ile melody ya gitaa yake, kwa hiyo tunatengeneza maandishi.
Yeah.
Mlikuwa mko wangapi?
Watatu, Shedi, Kondela, wanne, Shedi, Kondela, Slam na mimi.
Yeah. Wanne. Lengo lenu lilikuwa ni nini wakati mmeunganisha hiyo cycle ya watu wanne?
Mimi kwanza zamani nilikuwa naimba imba tu, yani siimbi na gitaa na nini, yani naimba tu hivi najiposti Instagram.
Okay.
Kwa wenyewe walikuwa Kondela na Shedi wanapiga gitaa, Aslamu yule pale anaimba.
Okay.
Kwa hiyo wakamuita Aslamu wao wanampigia gitaa, yani akiimba wanapiga gitaa. Na mimi wakaniona, kwa wakasema bwana unaimba hivyo lakini haipendezi. Tukipigia gitaa itapendeza zaidi, njoo tuwe tunafanya mazoezi. Kwa nilivyoenda pale nikawa naimba, wananipigia gitaa, then tunajiposti.
Ndio ikaanzia hapo.
Hamkuwahi kufanya performance yoyote labda hata mtaani tu?
Mimi na yule Shedi tushaifanya kwenye harusi na Wasafi vile nilienda naye. Yeye ndo
Maokoto vipi? Mlikuwa mnapata kwenye harusi huko?
Chochote kitu.
Hakuna maokoto.
Amna.
Wanatoa cover. Harusi gani? Sana michango hivi wanakuaje?
Walikuwa wanasema kama wanatusaidia tu ili watu watuone. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tulikuwa tunajitafuta huwezi kukataa.
Huyo ndugu MC huyo.
Ndugu MC sasa.
Kaokota.
Sasa hivi umeshajipata na unajua kuna namna ambavyo mtaani kuna talents nyingi sana na wanatafuta namna ambavyo na wewe waweza kujipata kama wewe. Wape siri yani.
Wasikate tamaa tu, ni bidii na kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi Mungu mwenyewe na rehema zake wanatoboa.
Yammi, umekuja kugundua nini baada ya kupata umaarufu?
Baada ya kupata umaarufu, yani watu wengi wanakuja wanataka uwe rafiki yako.
Acha bana.
Hata wale haters wako.
Wanakupenda hata kama walikuwa hawakupendi. Wanakutafuta hata kama walikuwa
Na unaonaga kabisa ambao walikuwa wanakukataa eh?
yani kuna watu wengine walikuwa yani enzi hizo labda tunasoma school sasa marafiki zangu. Lakini sasa hivi wanakuja yani wanajifanya yani ile wadada kwa kaka hivyo, naomba uwe rafiki yangu si nini nini, kwa sababu tu mtu ushapata nini.
Hata wale kaka walikuzinguaga saa hizi ndo wamefumka bwana.
Wale alowaimbia.
Bwana. Unajua kuna nyimbo nyingine ukizisikia unaona kabisa huyu kuna namna alipitia kitu fulani kimoja ama viwili vilimzaba. Unatoa wapi nguvu ya kuimba hivyo vitu wewe vinaumiza hivyo?
True.
Sio swala dogo.
Yeah.
Unajua ukiwa umetoa ngoma kuna pongezi zinakuja za wasanii tofauti ambao tupo nao kwenye industry. DM ya kwanza ya msanii ambaye alikupongeza ilikuwa ni ya nani?
Wasanii wengi kina Rayvanny, Ibra,
Okay. Ipi ambao hauku expect kabisa kuiona?
nyingi.
Masauti wa Kenya.
Official walikuja wengi.
Wengi mno. Yaani mwenyewe nilikuwa nashangaa jamani.
Ibra na haraka jamani.
Alikuwa ananiambia tu hongera. Yaani wasanii wengi walikuwa wananiambia, wananipongeza yani.
Wamekuja
Hongera, usinini. Usilewe. Usilewe umaarufu yani.
usilewe sifa. Wana ushauri bwana.
Ushauri wanao.
Yaani wanakuaga sijui nini.
DM pia ni nyingi eh?
Yeah.
Za mabrother au za masista?
Wote.
Bwana bwana. Wanataka nini? Achana na wao wanataka urafiki. Hao wanataka nini?
Wananipa tu hongera.
Mbona kama kuna namna?
Eh?
Mbona kama kuna namna?
Wewe unaonaje?
Aniente. Ni wakulukulu tu wanakuaga serious wakionaga vitu vizuri. Napenda wanapongeza na nini. I like it.
Yeah.
Safi. Na wanatupongeza na sisi pia tukitoa vitu vikali.
Umeshanielewa?
Wanakuaga kimya sana. Spa vipi? Ipi yako alikuja? Haya bwana.
DM iko empty, haina kitu.
Sijui wanakuaga na nini.
Noma sana. So Yammy, plan zako zimekaaje for 2023?
Haya.
Plani zangu kwanza nimeanza na hizi nyimbo za nini za taratibu ili watu wanipokee vizuri. Si unajua huwezi tu kaanza umekurupuka unaanza matashtiti sijui mwenyewe umechangamka Lakini baadaye nitaanza kutoa nyimbo za kuchangamka.
Na hizo zipo tayari.
Yeah, zipo.
Collaboration pia zipo tayari. Nje ya nchi nini?
Ratiba yako baada ya kuingia kwa Nandy pale, ipoje yani? Unaingia studio mara ngapi kwa siku ama kwa wiki?
Kuna kipindi nilikuwa naingia kama kwa wiki nilikuwa naingia mara mbili.
Tu kwa wiki ni inatosha lakini.
Inatosha.
Mara mbili.
Kwa hiyo una ngoma kibao yani. Hata album tukiamua kutoa leo inatoka na ngoma zinaenda.
Sasa kuna ukatoa nyimbo tatu tu zile.
Uongozi wenyewe uliona vile ndo sahihi za kunitambulisha kwanza.
Okay. Sawa.
Kitu poa.
Spa bakisha ngoma ngapi?
Abakiza ngoma moja. Hebu tuendelee kumintroduce Yammy hapo.
Una dakika kama ngapi Spa pale za kuzaba ngoma?